Lakini niliposikia ninaitwa kwa cousin. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Muko sawa makuzo? Saa hii ile Kasongo ametusumbua na kusumbua Kenya. Mtu nakimbilia kwa familia yake sasa. Si mambo ikiwa gumu nakimbia kwa family. Sasa when I had my cousins are calling, nikasema wacha niende kwa family. Sisi na nyinyi we are one family. Si ndio? Na askofu umesema mzuri sana. Sisi Wakamba na watu ya mlima tumeenda hasara kubwa sana for not sitting together and talking na kupanga maneno yetu. Tumeenda hasara kubwa sana. But God's timing is wakati imefika familia ikae pamoja. Yeah? Sisi we are cousins. Niliona Raila akilia huko kwa mazishi, alikuwa ameenda kuzika mama anaitwa Phoebe Asiyo. He was crying, not mourning the person who was being buried, but the loss of the cousins. Alikuwa analia. Because kama kuna mtu ametumia cousins vibaya ni huyu Raila, si ndio? Huyu Kalonzo and my cousins from the Kamba Nation have been misused by Raila for 15 years. Lakini tumeerevuka. Tunasemanga mjinga akierevuka. So Bwana Tinga, please. Pole. The family is back together. There's nothing you can do. Na tunaambia Ruto, please keep our family matters. Si ndio? Wacha na mambo ya familia. Wewe unatumana ati kila siku watu yako watu watafuta huyu Kalonzo. Please. Wewe ukitaka Kalonzo uongee na mimi. Yes. Si ndio? Sisi tumeketi na Kalonzo na viongozi ya Wakamba na Wakikuyu na Wameru na Waembu. Nimeambiwa for the time being I am the family spokesman. So wewe kama unataka kuongea na Kalonzo, hapana tumia brokers. Kuja unitafuta. But before uongee na hii familia yetu William Ruto, wale watoto uliua kwanza ufufue hawa. Then you can talk to us. Siko namna hiyo. This family will stick together. For the reason ya kwamba it is wise for a family to stick together. Kwanza tukiona familia inapangiwa, huyu Raila ametumia Kalonzo na Wakamba vibaya 15 years. Huyu Ruto ametumia mimi na watu ya mlima vibaya. Sasa wale watu walitutumia vibaya wameshikana. Wale tumetumiwa vibaya na sisi tumeshikana. Si iko namna hiyo? Sasa nyinyi watu ya kutumia watu vibaya mko pande moja. Watu ya kutumika vibaya tuko pamoja. Makasi ni wapendane wasipendane. Wakae pamoja wasikae pamoja. Wakae rada wasikae rada. And William Ruto, please respect this community. Wewe unakuja hapa mitamboni ukilindwa na askari 3,000 kusomea viongozi ya Wakamba ati wamekataa maendeleo. Nani amekuzuia kuleta maji hapa Ukambani? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia kuleta barabara? And the day you come shamelessly that morning, asubuhi hiyo ukija Ukambani, umefuta kazi Mativo, CEO wa Ketraco, umeweka Keboi mtu ya kwenu, and then unakuja hapa kusomea Wakamba, kusomea viongozi hawa, na unakuja tu kuwachekelea. Ni madharau, si madharau? Why couldn't you wait? Kwanza ukuje ufute huyu Mativo kesho. You don't sack him the same day you are coming to Machakos. And then wewe unaita sisi wa kabila. Why didn't you look for another Kamba? Hata ulize Kawaya hawa vibaraka yako. Kunaweza kosekana Mkamba moja? Akuje engineer asaidie pale. Umeweka mtu ya jamii yako. Na wewe umezoea kudanganya watu ati iko ukabila kina Riggy G. Parastatals ya Kenya CEOs 92 ni kabila yako.
Nairobi, out of 14 OCSs, 9 ni kabila yako. The energy sector ni kabila yako. Everything umeweka watu yako. And then you come here to Machakos to lecture viongozi when you have sacked somebody from the community and replaced with your tribesmen. Just how foolish do you think the Kambas are? Wewe, Kasongo, wewe. Wewe. This time round, this family inakupangia. Si ndio? Hii family inakupangia? Mumetutumia vibaya for a long time. And let me say this. I want to assure the Kamba nation. Huyu Kalonzo mumshikilie vizuri. Mtamshikilia nyumbani?